بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1444، katika darsa ni kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma nasaha anazopewa mzazi katika kuamiliana na watoto wake. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia التوجيه والإرشاد في بيان الصواب من الخطأ, kuwaelekeza na kuwaongoza watoto katika kuwabainishia kile kilichokuwa sawa na kile ambacho ni cha makosa. Tulizungumzia katika kikao kilichopita hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na namna gani mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pamoja na umri wake ulikuwa ni mdogo, akamwelekeza na akamfundisha mambo makubwa, na Ibn Abbas akayahifadhi na kuyafikisha kwa huu umma. Hapa tukasimamia katika suala hili ambalo wengi katika wazazi hufanya makosa, mustalahu sin almurahaqa, ili neno ambalo hutumiwa katika kuwapa nafasi watoto na kuwaruhusu wengine katika ile hali mbaya wanaokuwa nayo na tabia mbovu wanazokuwa nazo, husema kuwa huyu mtoto ndio yuanza kubaleghe, adolescence. Kwa hivyo ni lazima yule mtoto umkubalie, kuna baadhi ya mambo atayafanya makosa makosa, kwa hivyo mvumilie tu, ende hivyo, usimchukulie, ni ule umri. Qala wa mustalahu sin almurahaqa tabda'u min albulugh wa tamtaddu sanawat. Umri huu huanza kuanzia yule mtoto anapobaleghe, kisha huendelea kwa miaka. Waja'alu alwalidani hadhihi almarhala marhala tasqutu fiha at-takalif 'an al-abna, na baadhi ya wazazi kujalia hii stage ya mtoto au marhala haya yule mtoto ni marhala ambayo huanguka zile takalifu kwa yule mtoto, bimaana hata akifanya makosa aeleweke, kama ambaye ndiyo hakalifishwi jambo katika sheria. Fala yuakhadhuna wala yuhasabuna bid'awa annahum fi sinni almurahaqa, kwa hivyo hawapatilizwi wala hawachukuliwi kwa madai ya kuwa wako katika ule umri, adolescent stage. Kwa hivyo katika hali kama hii, basi wale watoto wapeni nafasi. Hivi ndivyo wanavyosema. Fala shakka anna hadha fahmun khati, bila shaka ufahamu huu ni ufahamu wa makosa, makosa kabisa. Fasinnu almurahaqa Alladhi huwa sinnu albulugh huwa sinnu at-taklif bil ibada. Hiyo stage hiyo adolescence kama unavyoita, umri ule ndio umri wa kubaleghe, na pale ndio anapoanza kukalifishwa mtu ibada kisheria, pale ndio yuanza kulazimishwa kufanya ibada kasalati wasiyam walhajj waljihad wa ghairi dhalika, kama ibada ya swala, ibada ya saumu, ibada ya hija, ibada ya jihad fi sabilillah na nyinginezo katika ibada. Akifika umri huu basi sheria yamkalifisha ibada. Si ati akifika umri huu ndio awachwe afanye anavyotaka, la la, ni aelekezwe. وفي هذا السن الذي نحن اليوم نسميه سن المراهقة هو السن الذي قاد فيه أبناء الصحابة رضي الله عنهم مع المعارك والجيوش. هو عمري ambao sisi leo utampata mzazi akwambia hana neno, mtoto ndio yuanza kubaleghe, yuko katika adolescence, lazima aeleweke. Huu umri walikuwa watoto wa masahaba wakiwa ni makamanda wa jeshi, wakiondoka na jeshi jihadan fi sabilillah kunusuru huu umma. Huu umri huu. Na leo ili jambo latumika sana maal asaf, kwa sababu utapata pengine mtu mzima yeye hakuleleka na malezi ya kisawasawa, tarbia ya kisawasawa. Kwa yale malezi aliyoyakuta yeye ndio yuwawalea wale vijana wake katika malezi kama yale ambao pengine ana makosa. Ndio utaona katika mujtamaa wetu leo vijana wadogo wadharauliwa, yani hawapewi nafasi ambazo zalingana na umri wao. Na ndio maana kukawa kuna jaili ya watu wana mambo mengi sana ya kijinga sana. Waweza kumwona mtoto amekuwa umri wake miaka 18, 19, afanya mambo ya kipuzi kabisa, na watu bado mtoto yule, mtoto huyu aweza kuwa na wake wanne yule, aitwa mtoto. Amr ibn al-As alioa akiwa na miaka 12 umri wake, usahaba. Mtoto wake wa kwanza Abdullah ibn Amr al-As akamzaa akiwa na miaka 13. Miaka 13 ana mtoto. Kwa hivyo baba na mtoto wamepishana kwa miaka 12, 13, tofauti ya umri. Sasa alikuwa akitembea na mtoto wake, watu wakidhania ndugu yake, kumbe mwanawe. Sasa mtoto wa miaka 20 aambiwa bado mtoto, jamaa, hivi kuko sawa kweli? Hapewi majukumu, awachwa tu hivi hivi, hana majukumu yoyote ndani ya nyumba, bali bado waweza kumkuta yule baba bado mtoto wewe. Na akija kwa mfano kuna maamuzi ya kifamilia, angalau ashughulishwe ya muhusu pengine katika nyumba, ambe ondoka ondoka, bado mtoto wewe, ondoka hapa, wacha wazee wakae. Kwa hiyo psychologically ajichukulia bado ni mtoto, yuwakulia katika hali kama hii, hakui kwa ajili ya kubeba masuhulia. Sasa ukichukulia mfano leo, ukiambiwa kuwa Usama ibn Zaid alichaguliwa kuwa kamanda wa jeshi wa kwenda kupambana na Waroma, na Mtume sallam amemchagua akiwa na umri wa miaka 17. Mtu akisikia 17 angalia hivi, angalia kuna mtoto fulani hapa wa miaka 17, huyu apewe jeshi, sasa tuenda kulipeleka baharini wakati mpira. Huyo hawezi masuhulia. Kwa nini? Kwa sababu hakulelewa katika kubeba masuhulia. Kule kubebeshwa yule kijana kuanzia mdogo kuweza kubeba masuhulia, na zaidi anapofika sinu murahaqa, hiyo sinu murahaqa mnayosema, anapobalegha pale ndio ashakuwa mtu mzima eti.
Bimaana yani ashaanza kuandikiwa madhambi, sio? Ashawajibishiwa ibada. Kwa lazima huyu abebeshwe masuhulia, asibebwe bebwe kwa tendekezwa kama ni mtoto mdogo tu afanya makosa mzazi wamsikia, lakini unajua yuko katika stage hiyo, basi lazima umuelewe. Ni kweli atakana aeleweke, lakini aelekezwe. Haimaanishi kuwa awachwe basi infilat afanye anavyotaka yeye. Hili ni kosa ambalo linafanywa na wengi katika wazazi leo. Na wewe ukiangalia masahaba tarehe zao wasikia wamefanya mambo makubwa. Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardhah, lamma mata ihtazza arshu arrahman, ambaye alikuwa ni sayyid, ni bwana katika Ansar, ankufa na miaka 38. 38, kijana leo tu, kijana mdogo tu, lakini alikuwa ni sayyidul Ansar, na yeye ndiyo aliyetiwa hukumu ya wale Mayahudi waliofanya khiana wa Banu Quraidha. Na alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ihtazza arshu arrahman bimauti Sa'd ibn Muadh. Umri ni huu, yani umri kama wabeba masuhulia kisawasawa, si kuchukuliwa tu watu mtoto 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 mtoto, ikawa basi akulia yeye akili yake kimwambia yeye bado ni mtoto, hana uwezo wa kufanya maamuzi yoyote katika mujtamaa. Leo lau kama utaangalia katika familia zetu, ni vijana wangapi ambao kweli kukitokea jambo katika familia watu waweza kurejea kwao wakaambia hebu tukae chini tufanye maamuzi? Wangapi katika mafamilia yetu? Tuangalie ni makini. Kuna wengine washakuwa ni mababa na watoto bado, lakini hajachukuliwa kuwa huyu maneno yake yafaa yabebewe uzito, haonekani chochote katika familia. قال فقد جاء ابن عمر رضي الله عنهما وعمره 14 سنة قبل بلوغه يريد أن يشارك مع المسلمين في القتال ضد المشركين. ابن عمر akiwa kijana wa miaka 14, Mtume sallam apanga safu ya wanajeshi wake, na kama sikukosea ilikuwa ni katika vita vya Uhud. Akiangalia hivi amkuta kijana Ibn Umar yuko pale, mtoto mdogo, sio miaka 14. Akamtoa kwenye lile jeshi, wewe bado nenda, bado time yako, sababu hajabaleghe, hajafikia umri wa kuwa ni akalifishwa kufanya ile ibada, ondoka, bado mdogo. Akaondoka pale, lakini alikuwa na moyo sana wa kutaka kuinusuru dini ya Allah. Yuridu an yusharika ma'a almuslimina fi alqital ضد المشركين falam ya'dhan lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam hakumpa idhini kwa sababu hajabalighi. Thumma jaa al-'am alladhi yalihi waqad balagha 15 sana, mwaka unaofuata akaja akiwa na umri wa miaka 15. Faadkhalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'a jayshi al-muslimin, Mtume sallama akamuingiza pamoja na jeshi la Waislamu. Bwana, hatuzungumzii bunduki kwa wakati ule, bunduki ni kidole tu, sio? Hapa tuzungumzia mtu atabeba upanga aminyane pale ndani kwenye jihad fi sabilillah. Sasa wewe tasawwar mtoto wa miaka 15 ameshika upanga hivi, aminyana inusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuko ndani ya safu ya vita. Sasa anzeni kuangalia angalia, yule miaka 15 yule aweza kushika upanga yule? Hawezi kukata kuni na panga, wacha kuminyana kwenye jihad. Mpe upanga, mwambie kakate kuni, ushampa mtihani. Ama mpe shoka, maana katika vita wakati ule hata shoka pia hutumika. Piga shoka la shingo mpaka likaganda, aminyana pale ndani. Sasa we mpe shoka, mwambie wewe kata hii kuni, wacha yeye. Kuna wakubwa wa umri huo Ukamwambia hebu kata kuni, akaiangalia, kisha mwanzo hapo hapo akavunjika vunjika, hajafanya lolote, shavundika vundika. Wasema watu kwetu wansheuzwa, yani hafai. Kazi ndogo tumpe kazi ya kukata kuni tu, au wewe mwambie tu kafanya jambo dogo tu ambalo kidogo nataka mtu ajibidiishi kidogo, mwili wake autumie. Wamkuta mtu hajifai, hajiwezi. Haitakani mtoto hivyo, mpe majukumu polepole mpaka aweze kuyabeba. Idhan alayka an taghrisa fi ibnika annahu qadirun ala an yatahammala almas'uliyya. Lazima upande katika moyo wa mtoto wako kuwa yeye aweza kusimamia masulia. Nenda kasimamia jambo fulani, wewe waweza. Waweza bwana, naye naweza. Si baba wajenga, umwambie mtoto wako, hata mtoto wa miaka 8 9, nenda kaangalie pale wale mafundi wale, hata kama ni uongo uongo tu, lakini ahisi kuwa fanya nini, ana masulia. Hebu tizama wafanyakazi sawa sawa wale, wewe waonaje? Basi yule mtoto atafura kichwa, atakuwa jione, basi pole pole ndio yakuwa hivyo. Mwanzo ataona kama wanavyosema kwetu nsifa, pewa masulia bwana, lakini ndio wamkuza psychologically, atakuja kukua akijua kuwa ana masulia ya kubeba yule mtoto, si kwenda kwenda tu. Akija kazini, ondoka hapa, si pale pa watoto hapa, ondoka, rudi nyumbani. Basi hivyo hivyo yofukuzwa, afanyishwe kazi. Akitaka kusema jambo ashakuwa mkubwa, hasikilizwi, mpaka yeye wajiona kuwa mimi sifai. Qala la tudhifhu biqawli huwa la yastati' wala yudriku wala yafham, utruk mithla hadhihi alibarat. Wala usimdhoofishe yule mtoto kwa kusema kuwa hawezi kufahamu, huyu hadiriki haya mambo. Mfano wa maneno kama haya wacha kumwambia mtoto, wachana naye. Akisema waweza kufanya, wewe mwache, hata kama wajua ndani ya nafsi yako ile hawezi, lakini unaona atakujaribu, mwache afanye, likimshinda atakwambia, kisha mwelekeze. Wa'atihi shay'an min athiqa ala tahammul almas'uliyya, mpe kidogo nafasi angalau yeye pia awe na kuja kujiona nafsi yake kuwa yuwaweza kusimamia masuhulia. Mpe masuhulia, mwache aone kuwa yuwaweza kusimamia. Hamilhu ba'd al-a'mal wal-a'ba' al-yasirati fi sigharihi, mpe baadhi ya kazi ndogo ndogo hivi ambazo yuwaweza. Mtoto leo, mtoto wa miaka 7, basi mtume hata dukani, nenda kachukue mkate, kanunue mkate, kanunue kidha, kanunue kadha wa kadha, kanunue maziwa. Leo weza kumwona mtoto amfika mpaka miaka 10 hatumwi huyo. Kwa nini? Huyu ataangusha pesa njiani. Basi zifunge shingoni ili asiziangushe. Sasa mpaka lini ataelewa? Sumtume vitu vidogo vidogo tu ajue kuwa kuna vitu yaweza kufanya, ana masuhulia. Ikiwa duka haliko mbali, nenda pale dukani pale kachukue maziwa. Shilingi ngapi? Shika hii pesa, nenda kanunue. Enda nunua iwarudi. Kesho mtume mkate, kesho kutwa. Sasa wewe ndio kazi yake, ajue kuna masuhulia fulani kuanzia mdogo, kulingana na umri wake. لأن إخلاء الأبناء من التكليف أو من التكاليف أمر مؤثر على شخصيتهم وقدراتهم. Kule kutompa mtoto masuhulia ni jambo ambalo litamuathiri shakhsia yake, personality ile ya mtu yamuathiri, na vile vipaji alivyokuwa navyo yamuathiri. Mwisho yuona hawezi. Fayasilu al'an al-ibnu ila umri 30 wa huwa ghayru qadirin ala tahammuli mas'uliyatihi. Asema leo waweza kumwona mtoto amefika umri wa miaka 30 hawezi kubeba masuhulia yake. Miaka 30 mingi, miaka 30. Wengine waweza kufika miaka 30 ukimwambia jambo, vipi bwana, Si wewe bwana, umri huo tena. Ah, mi bado. Ah, wewe bado wewe. Una miaka ngapi? 30. Bado wewe. Sawa sawa. Wataka ukifika ngapi ndio uwe tayari? Kwa sababu ndivyo alivyolelewa. Hakulelewa kuweza kubeba masuhulia. Au mkuta mtu mkubwa yuko ndani ya nyumba bado alelewa. Bado yuko ndani ya nyumba alelewa miaka 30, 31 na 2 na 3. Ndio yuenda tu. Umri wenda yuko vile vile. Ndio watoto wengi utaona wako Mombasa Mombasa huko, wale watu wakukaa maskani wale. Yeye ankaa maskani tu. Wankaa leo ninakuja mbele yako leo. Na leo wewe unrauka leo. Ankuja mbele. Sio? Ankuja mbele ya ule nini, alafu akikaa pale wachekeshane, ha fulani jana hivi na hivi kwa. Ya, mpira unaona jana tunamnunua yule player, nunua nani wewe kwenye benchi hapo? Una lolote. Kazi yako kuangalia alipita hivi alipita hivi. Basi ndio wakaa hivyo maskani tu, wamekaa wametengeza benchi pale, kazi yao nkukaa hao na kula gumzo tu. Lakini mashaallah aweza kurauka asubuhi akakaa pale, lakini ikifika wakati wa ghadaa aenda nyumbani apata chakula tayari ashapikiwa, enda kula tu. Kisha huyo yuwatoka. Za wapi bwana? Kidogo nenda kidogo natembea tembea, wajua ninashiba, nataka kushukisha shukisha kidogo. Ikifika Ramadhani utafurahi. Ramadhani mwezi wa kulala kwao, alala mchana na nini, akishakula magharibi akwambia anatembeza uji, ndio ya kwetu, atembeza uji, atembea tembea, wewe akienda tafuta mahali ambapo salatul isha fupi kabisa, hakuna tarawih ndefu, aenda swali salatul isha, akimaliza, kwani tarawih ni wajibu ama sunna? Ambaye sunna tu Haya, huyo ashatoka. Enda wapi? Enda madukani kutembea. Mji ule mjini kule ujaa watu, hana kazi yeye, watembea tu, atembea huku akirudi yasrah kal an'am, yani kama mbuzi tu yatembea huku akienda huku, hata hajielewi afanye. Kisha mwisho wa mwezi amfuate babake, basi nitakununulia kanzu ya Idi. Ah, atakununuliwa kanzu ya Idi wewe. Ah bwana, shika mwanangu hii kanzu na hii jinzi la kwenda Makadara, na hii t-shirt fulani ntoka mpya. Ndio wale watoto mnaowaona wanunua suruali za kupasuka pasuka, hana uchungu na zile pesa. Enda mtu enda dukani anunua suruali imeliwa na panya, waita crazy. Maghrum, hu maghrum aslan. Aenda kununua zile suruali na vijitisha, tukimuona msikitini suruali imembana kweli kweli, Sheikh. Mara nyingine zimpasuka mpaka kwenye mapaja huku. Siku ya Eid yenda msikitini kuswali. Huyo huyo mtoto ashapewa, kisha siku ya Eid pia apewe na hizi zako za kutumia. Wamuona wewe huyo hana kazi ya kufanya, ni kutoka huku kwenda huku, na ndiyo iwakulia namna ile. Haya malezi mabaya haya, haya malezi mabaya sana. Na ndio pale akikosa hajui kutafuta, atafuta njia za shortcut. Shortcut mvipi? Basi ashike kipanga aanze kupiga watu makabari, sababu hakulelewa yule kuzoea kufanya kazi na kutafuta, ataka haraka haraka. Kisha mtu aje kutuambia hapa, Allah yahdina wa yao, vijana waje kusikia, wajua bana vijana wankosa kazi ndio maana wafanye hivyo. Kwani ile si kazi wafanya? Tena wafanya kazi ya hatari kweli, kupiga watu mapanga. Si angechukua tomato akauza, si ya halali ile? Ikiwa mtu aweza kubeba upanga ama kisu akamdunga mwenzake kwa ajili ya kumuibia, ile si kazi wafanye ile? Nini wafanye? Si wafanya kazi ile? Ndio yatafuta senti zake hivi kwa njia ya dhulma. Kwa nini asiende kwa njia ya halali akafanya kazi? Msiwatetee bwana, hata kwa sababu hana kazi ndio yafanya vile. Nani alisema jambo hili? Ndio tuwauliza kile wanachokifanya nini? Si kazi ile iwafanye tu. Kwani hachumi vile anavyofanya? Yuachuma kwa njia za dhulma.
Kwa hivyo kijana asiwachwe bila ya kupewa masuhulia, itamuathiri katika maisha yake. Li'annahu aasha ala dalalin, ameishi katika kutendekezwa, wa dha'fin wa nu'uma, ameishi katika udhaifu, alelewa katika udhaifu mtoto na nuuma. Ukimwangalia bana hata kushika ile siwezi, hii siwezi, akipata tabu kidogo tuweza kulia huyo. Ani yeye kila kitu ataka ishaekwa. Wa ta'widin ala raha, amezoeshwa raha tu yeye, anzoea raha kwa hawezi. Ndio katika fawaid ambazo wanafunzi hupata katika rihla, katika talab alilm, mojawapo ni hii, yamfundisha yule kijana kuweza kubeba masuhulia. Toka nenda kusoma mahali mbali hivi, yuko mbali na wazazi wake, yuko mbali na jamaa zake, ajiangalia mwenyewe, ajisimamia mwenyewe. Hasa ukienda nchi kidogo ngumu ngumu hivi, uende kama Yemen ukasoma, wewe hata ukatupwa North Pole kule utaishi mahali upate shida, wewe upate shida ndio usome. Ama ukienda mahali hivi kuna watu kila siku wala mandi ashiba tu, akirudi shingo inakuwa kama tairi. Wewe unakwenda kusoma ama kula watu wewe? Unakufanya nini wewe? Kuna wengine kidogo ukipatapata ile misukosuko na mitihani ya kusaidia katika kukufanya mwanamume sawa sawa. Kikweli ukipatwa na misukosuko hakuna mtu isipokuwa ni lazima ujisimamie mwenyewe, hakuna mtu karibu yako. Hapo wewe utakuwa kijana na uume wa kisawasawa. Sasa wazazi wakati mwingine watakana wawawache, mwache afanye jambo fulani, mwache jambo fulani. Hebu kuna biashara fulani nilikuwa nifanye nchi fulani, utakwenda wewe. Shika hizi senti, peleka, utakutana na mtu fulani, chukua namba zake hizi, utakwenda wewe. Asafiri kijana, sijui mtu lakini utajua, wewe nenda huko. Amwangalie mara ya kwanza, mara ya pili atakuwaje. Mara tu ghafla umkute yuwajielewa kisawa sawa, yuwajua afanye nini. Lakini wewe huwezi. Mwanzo kuna mahamri pale tayari na mbaazi zishawekwa. Jamaa piga tu yeye. Akija yeye akikosa chakula na hasira kweli kweli, mchako anyoje kukuta kuta umu. Lakini si ndio alivyozoeshwa, amelelewa katika raha. Wa hadha la yasluh, hii si sawa hivi, sio sawa. Famahabbatuka libnika takmunu fi alla tudayyi'ahu bidalalika lahu, kule kumpenda mtoto wako kumo ndani ya kutomtendekeza yule mtoto mpaka ukamfanya dhaifu, ukampoteza yule mtoto. Bal a'inhu wasa'idhu ala an yatahammala almas'uliyya, msaidie yule mtoto kuweza kubeba masuhulia. Msaidie yule mtoto, si kila siku apata kile anachokitaka, la, msaidie katika kuweza kubeba masuhulia. Ndiyo kesho katika mujtama watu watakuwa wakirejea kwake. Lau kama vijana wetu tutawalea malezi kama haya, wallahi biidhnillahi ta'ala watabadilika, watakuwa ni watu wanaoweza kubeba masuhulia. Ama malezi yale ambayo watu leo walionao watoto wao ambao hakuna kubeba masuhulia, haya malezi hayana kheri, si mazuri. Na wewe angalia wale waliolelewa kubeba masuhulia wenyewe, namna gani walivyobadilika katika maisha yao na kuwa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo wa kuweza kujiangalia wenyewe. Na wale tendekeza tendekeza haya, hata ukamwachia mali kiasi gani, useme wewe baba una uwezo mkubwa, yule mtoto umemlea malezi ovyo ovyo kama haya, ukamwachia mali utakaomwachia, atajua kuilinda? Hajui kuilinda ile mali. We baada ya kuondoka zitaliwa nyama mshakiki, marafiki ni starehe, ni nini, ni balaa. Kuna jamaa ameacha mali nyingi na watoto, akifa tu watu wakaanza kuminyana kwa ajili ya urathi.
Watu wakapigania wakapigania mpaka basi wagawanyie, wewe kadhaa wewe kadhaa. Kuna mmoja akishika tu zile senti zake, yani kama milioni 50 hivi za Kenya, mwanzo akaanza kwenda Dubai kupumzika, kwa sababu anashindana sana ndugu zake mpaka akapata senti. Apumzika tu, anakwenda kukodisha yachi, yuko baharini tu kwa siku sijui pesa ngapi. Akirudi ana marungi, piga marungi kila mwezi alipa sijui laki ngapi za marungi tu. Mara akija kijishtukizia hivi anaandikwa kazi na ndugu yake. Kwisha arudi kwa mmoja katika ndugu zake ambao walikuwa kwa sawa sawa, alhamdulillah. Basi akamwonea huruma akamwandika kazi, na wote wampewa sawa. Ndugu yake wa kiume amwandika kazi mwisho. Hii ndiyo jazaa ya kuwalea watoto malezi haya, malezi haya ya legeza legeza haya. Mtu hajui kubeba masuhulia, au safihi wal billah, ambao aslan alikuwa hafai kupewa kitu. Wala tu'tu sufahaa amwalakum. Alikuwa ile aliyorithi ilikuwa ishikwe na mtu ambaye yuweza kusoma masuhulia, kisha amwambie wataka nini? Nitakula nyama, ashika shilingi 20, nenda kanunue nyama pale kwa mshakiki ule. Mimi nitaka sijui kuna nini, hii haikufai hii bado. Utakula marungi utashikwa na wazimu, acha hii. Atakafanywa hivyo manake hana akili, hawezi kubeba masuhulia. Alhasil, watu wabadilike. Mlee mtoto aweze kubeba masuhulia yake mwenyewe. Hivi ndio mtengeneza. Ama ile tendekeza, we waona wampenda yule mtoto, lakini wallahi ule ukweli wamharibu, wamharibu yule mtoto. Na hiyo haimaanishi kuwa uwe mnyama kwa mtoto wako, la la la, lakini muelekeze, mpe masuhulia, mwache aweze kusimamia mambo, akulie katika hali kama hii. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.